Tumesoma kwenye kitabu cha Ufunuo 3:20 ya kwamba Yesu huwa anasimamanga mlangoni ili anabisha, ili wewe ukimsikia umfungulie. Lakini huyo huyo Yesu ametuambia kwamba kwenye kile kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza ya kwamba asiyepita mlangoni huyo ni mnyang'anyi na mwizi. Kumbe wachawi na waganga na washirikina na mashetani huwa wapiti kwenye hiyo milango ambao sasa Yesu ameiweka katika mwili wako. Hiyo milango ambao inafaa kumpitisha Yesu, ambao Yesu anafaa kupita. Wachawi na waganga wapitiangi kule, wanapitianga wapi basi? Waganga na wachawi huwa wanapitianga kwenye malango ambao wanaitwa chale. Chale ni milango ya mashetani, milango ya waganga na wachawi, ili kuingia ndani yako, kunyofoa mwili wako, kunyofoa roho yako, waitoe ndani yako. Ndio maana mganga ama mchawi akikwambia akuchanje chale, haufai kukubali hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimesema process ya kwanza ni pale ambapo ya mganga ama mchawi kuchukua mwili roho, kuchukua mtu roho yake ama kunyofoa mtu roho yake na ana replace nyingine, ni pale ambapo atamlocate mtoto akiwa mdogo, akiwa katika tumbo ya mama yake, na pale ambapo akizaliwa anapewa jina ya mzimu, jina ya jini. Namba 2 nikasema ni pale ambapo mganga ama mchawi atakuchanja chale, anakuanga amefungua malango ya kuzimu katika mwili wako ili kupitisha roho yako na kuingiza maspiri zingine katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia process ya tatu ni pale ambapo baada ya kuwa amekuchanja chale, sasa huyu mganga ama mchawi ama mshirikina atakupagawaisha na maspiriti fulani, ataingiza spirit ndani yako, maroho fulani, maroho ya wizi, maroho ya uasherati, anayapitisha, anakaa ndani yako. Kwa hivyo utakuwa ni wewe uko wewe, roho yako iko ndani yako, lakini pia kuna spirit nyingine ambayo iko ndani yako. Hii ndio ile level ambayo tunasemanga ni level ya kuwa umepagawa na pepo. Kupagawa na pepo na kupagawa na pepo na roho yako kuwa replaced na roho nyingine ni vitu mbili tofauti. Maana mtu ambaye amepagawa na pepo ina maana kwamba atakuwa na tabia ya kwake mwenyewe, lakini pia atakuwa na tabia ya hiyo spirit ambayo imepagaa ndani yake. Lakini mtu ambaye roho yake imekuwa replaced na roho nyingine atachukua tabia na mienendo ya hiyo spirit ambayo imekuwa imemreplace ama imeplace spirit yake ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuwa imefanyika kitendo kama kile, ndio huwa sasa tunasema kwamba huyo mtu amekufa, sio yeye tena. Na hapo ndio mbingu ikianza kukutazama, inakutazama kama mtu aliyekufa, kama vile tumesoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 27 kwamba huyo mtu atakuwa ameuawa na aliyemuua ndiye anakaa ndani yake. Yesu ameelezea kwenye hicho kitabu cha Mathayo 23:33 akasema ya kwamba sasa, enyi nyoka na wana wa majoka. Kumbe waliowaua hawa Mafarisayo na waalimu wa sheria ni hawa majoka, na majoka yakakaa ndani yao. Unaona kwamba wao ni Mafarisayo, ni walimu wa sheria, kumbe sio wao, ni majoka yanaishi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamlaumu huyu mtu, lakini sio yeye, ni kitu kingine tofauti sana. Ndio maana Yesu wakati mwingine alikuwa anawauliza, ni nani aliyewaambia kwamba mnaweza kukwepa hukumu ya Jehanamu? Maana akiwaangalia hivi anaona kwamba amekuja ili kuokoa roho ya mtu ili iende mbinguni, irudi kwa Baba, irudi mbinguni kule ambako ilitoka. Lakini anapata ile roho ya yule mtu haiko ndani yake, bali ni joka linaishi ndani ya huyu mtu. Kwa hivyo Yesu anawauliza, ni nani aliyewaonya kwamba mnaweza kuikwepa hukumu ya Jehanamu? Sasa kwa haraka haraka ningependa sasa nitaje dalili tofauti tofauti Ya mtu ambaye roho yake imenyofolewa ndani yake na ikawa replace na roho nyingine tofauti ambayo ni roho ya kuzimu. Nataka nitaje baadhi ya dalili tofauti tofauti. Jambo la kwanza, mtu ambaye amechukuliwa msukule kwa hii namna atakuwa ni mtu wa kuota ama kuwa na maono akiwa sehemu amefungwa kule, au anafanyishwa kazi za kichawi kule. Yaani unakuwa na ndoto ukiwa kuna maeneo ambako unaishi na ukiwa kule kuna kazi ambazo unafanyishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso 5:14 nasema hivi: amka wewe usinziaye, ukafufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Huyu ni Paulo anaongelesha Waefeso ambao waliwapata kwamba hao watu wanakaa ni kama wamekufa. Anawaambia, amkeni ninyi msinziaye, mkafufuke katika wafu. Ni nani aliyewaua hawa Waefeso? Na kwa nini Paulo anawaongelesha kama watu waliokufa wakati ule ni watu wanaishi hapa, ni watu walikuwa wanaishi duniani wakati ule? Ina maana mtu ambaye roho yake imetolewa ndani yake na ikawekwa roho nyingine ya mzimu, ya jini, ama roho nyingine tofauti, roho mgeni, yule mtu ana tofauti na mtu aliyekufa. Na mara nyingi yule mtu atakuwa anaota ndoto akiwa kwenye maeneo ambayo ni kwenye makaburi, anaota akiwa anaishi na wafu. Ukiota ndoto za aina hiyo, ujue kwamba wewe hata kama unatembea duniani, wewe ni mtu ambaye tayari umeshachukuliwa msukule kwa hiyo namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia mkafufuke katika wafu na Kristo atawaangaza. Kumbe mtu hawezi kushine, hawezi kuangaza akiwa tayari akai ndani ya mwili wake, akiwa amenyofolewa, amechukuliwa msukule, roho yake ikatolewa ndani ya mwili wake, yule mtu hawezi akashine. Utatamani mambo mengi yatokee kwenye maisha yako, utakuwa unayapanga mengi, lakini mwisho wa siku, kwa sababu sio wewe una control maisha yako, unashangaa kwamba hakuna kitu kinatimia. Ni mwingine ana control maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaiona kwa mtu ambaye yule mtu roho yake imenyofolewa ama amechukuliwa msukule kwa hiyo namna ambayo nimeieleza, ni pale ambapo utajipata mahali physically ukiwa unatembea tu, unajipata mahali physically, lakini ukiangalia ile eneo unaona kwamba ile eneo ni kama kuna siku umewahi kuwa pale. Haujawahi kukanyanga pale physically, ndio mara yako ya kwanza, lakini unajaribu kuangalia, unaona hapa mahali kuna siku nilikuwa hapo siku moja. Ina maana kwamba kuna wakati ulinyofolewa, roho yake ikanyofolewa, rako ikanyofolewa ndani yako na ukapelekwa maeneo yale. Mara nyingi inakuanga ni kwenye mashimo ya kichawi, kwenye makaburi, kwenye klabu, yani maeneo yale ambayo yanahusiana sana sana na uchawi. Ndio maeneo ambayo sasa utafika kule, ukiangalia angalia hivi unaona hapa mahali kuna siku nimewahi kuwa hapo. Ukiona dalili kama zile, ujue kwamba wewe kuna wakati umewahi kuchukuliwa msukule, hata kama leo hii umekombolewa ama hata kama leo hii umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, dalili nyingine ya kujua kwamba umechukuliwa msukule ama roho yako imetolewa ndani yako, ikakuwa replaced na spirit nyingine ya kuzimu, ni pale ambapo utakuwa na tabia ya kula ama kunywa maji mengi wakati ule tumbo haionyeshi dalili ya kushiba ama kufura. Ina maana kwamba wewe sio unakula chakula hicho na wewe sio wewe ambaye unakunywa hayo maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine unaona kwamba wanailisha chakula ambacho kwenye uhalisia wa kawaida hawakipendi.